Mwili wa shabiki wa Taifa Stars aliyefariki uwanjani siku ya mechi ya Tanzania na Burundi umezikwa leo katika makaburi ya Mongola Ndege, kata ya Ukonga, jijini Dar es Salaam. Marehemu Christopher Rupia alifariki akiwa uwanjani alipoenda kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Mtoto wa marehemu Mika Rupia anaeleza jinsi ya kifo cha baba yake kilivyotokea.
Siku hiyo alitoka tu mzee hapa akiwa salama kabisa, akiwa mzima na aliaga vizuri nyumbani kwamba anaenda kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi. Kwenye dakika 81 mpaka 87 pale kuna foul ilitokea kwa upande wa Tanzania kupiga kwenye lango la Burundi dakika zile pale za lala salama pale. Kwa hiyo ile foul alikuwa anapiga Mbwana Samatta. Kipindi anapiga Mbwana Samatta ile foul, kwa hiyo mzee alikuwa amejiandaa kushangilia goli. Kwa hiyo wakati inapigwa ile faulu ikapaa kidogo juu. Kwa hiyo akawa amesimama kama anataka kushangilia. Alivyosimama ile alivyokosa sasa Samatta akawa kama akanani hivi akaanguka kwenye kiti. Kwa hiyo wale watu wa pembeni wakajua amezimia kawaida, wakaanza kupata huduma kwa sababu mtu wa kwanza kumpa huduma nasikia alikuwa mzungu, walikuwa wamekaa na wazungu pembeni. Kwa hiyo akawa anampush hivi kidogo ili aweze kuamka wakati wanatafuta first aid kidogo, kwa sababu walikuwa mbali na sehemu ile, walikuwa wamechelewa kidogo kuja. Kwa hiyo mpaka ile dakika walitumia kama dakika 8 hivi 7 kuja kumbeba. Mpaka kumbeba pale, taarifa zinasema kwamba alikuwa tayari ameshafariki. Lakini mimi sehemu nilikuwa nimekaa niliona mtu anabebwa kwa mbali sana, lakini nilimuona mtu anabebwa. Nikawa nimekaa na marafiki zangu mpaka nikawa nawaambia, unajua hapa mtu uwanjani unavyokuja hivi unaweza ukapoteza maisha kwa ajili ya pressure, mtu anaweza akakosa penalti au na nini. Kumbe nilikuwa sijajua kama ni mzee wangu ndo amepoteza.
Kinachotusikitisha zaidi ni kwamba ametangulia mbele za haki wakati anakuja uwanja wa Taifa kusapoti timu yetu ya taifa. Na kama ambavyo ndugu zetu waandishi wa habari mlifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakuja wanasapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo na yeye ni kati ya watu walioitikia huyo mwito. Kwa hiyo ni mmoja wa watu wazalendo ambao walikuwa na mapenzi makubwa ya timu ya taifa. Ni kwamba huu msiba moja kwa moja ni msiba wa TFF kwa maana ya kwamba tumempoteza miongoni mwa mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahuzunisha, na sisi kama TFF unaweza ukaniona hapa nimeagizwa na rais wa TFF kuja kuungana na ndugu zetu hawa katika kipindi hiki kigumu cha mpendwa wetu alitangulia mbele za haki. O, kwa hiyo ni siku ambayo ni ya huzuni.
Huzuni tuseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.